Tangia kuwepo kwa wakoloni hapa Kenya, kujiua ama kujaribu kujiua ilikuwa ni kinyume cha sheria, na ungepatikana ungechukuliwa hatua kali kali kama kali. Na hilo jambo limekuwa kinyume cha sheria kwa miaka mingi sana, hadi juzi imekuwa ni tarehe 9 Alhamisi mwaka huu ya Januari mwaka huu, ambapo Mahakama Kuu ya Nairobi imesema kwamba kuwepo kwa sheria kumshtaki mtu ambaye amejaribu kujiua ni kinyume na katiba ya Kenya. Unaona eh? Kwa sababu mahakama inaona heri yule mtu apelekwe akatafute msaada wa kiafya, sababu ana tatizo la afya ya kiakili na ni vizuri akatibiwe badala kushtakiwa. Na ujue ungepatikana na kosa la kujaribu kujiua, ulikuwa ufungwe kwa kipindi cha miaka 2, upigwe faini au pokezo vyote viwili, faini na kifungo. Unaona? Lakini pia tukiangazia swala nzima la watu kujiua, limekuwa ni swala sugu ulimwenguni. Maanake kulingana na takwimu za Shirika la Afya ya Dunia WHO ni kwamba takriban ama watu wasiopungua 700,000 huwa wanajiua kila mwaka. Yaani kila dakika yupo mtu ambaye anajiua. Yupo mtu anajiua Marekani, yupo mtu ambaye anajiua Afrika Kusini. Watu wengi ambao wanajiua wametoka kwenye mataifa ambayo yanaendelea au mataifa yenye kipato kidogo. Hayo tuseme ni mataifa ya Afrika na mataifa ya Amerika Kusini. Manake magharibi wameendelea, lakini sisi hapa Afrika tupo tupo tu tunaendelea kung'ang'ana angalau mataifa yetu pia yaendelee, lakini sijui kama yataendeleaje kwa hivi visa vyote vya uporaji ama uvunjaji wa mali ya umma. Anyway, kwa hiyo katika yale mataifa ndio visa vingi sana vya watu vipo vya kujiua, hususan hapa Afrika kwetu. Unaona? Na hapa watu wanajiua kwa sababu ya umaskini, vurugu zipo kila maeneo, vita vya kinyumbani na mambo mengi sana. Hata hivyo ukiangalia watu ambao wanajiua kwa wingi sana ni wanaume ikilinganishwa na wanawake. Utapata kwamba idadi kubwa ya wanawake ndio huwa wanawaza sana kujitoa uhai ama kujiua. Lakini utapata kama wapo wanawake 10 ambao wanafikiria kujiua ama wanajaribu kujiua, labda wawili ama mmoja ndo atafariki. Wanaume nao kwa upande mwingine huwa hawafikirii sana mambo ya kujiua. Unaona? Lakini issue ni kwamba mwanaume huwa anaamini akianzisha kitu mpaka atekeleze 100 kwa 100. Kwa hiyo yeye akiamua ni kujiua, ni kuchukua tu kamba na kujimaliza papo hapo. Sio kama issue ya wanawake ya kwenda maduka ya kuuza dawa, ananunua dawa alafu akirudi kwa nyumba anachukua ama anakunywa overdose akisubiri afe. Uongo. Hata hivyo, hawa wanaume wengi ambao wanajiua, wengi hata sio umaskini, japo tunaweza sema pia ni sababu. Lakini wengi ambao wanajiua siku hizi wanaume ambao mimi nimetangamana nao na ambao wengine wamejaribu kujiua ni kwa sababu ya mapenzi, sababu ya doa. Mapenzi yakigeuka kuwa sumu, usiyachanganye na dawa za kulevya. Na hivyo ndivyo tunafanya siku hizi, kwamba kama kuna matatizo ya kinyumbani, mwanaume ama mwanamke, unaishia wapi? Kwa pombe ama kuvuta bangi ama zile dawa ambazo unatumia. Kwa hiyo mimi nawaonya tu. Huu ni mtazamo wangu. Sasa kipo kisa kimoja hiki ambacho mimi nimeshuhudia juzi.
Ametokea jamaa wa boda, wako kwa baa vizuri, wanakunywa pombe. Washakunywa, ndio sababu nakwambia usichanganye mapenzi sumu na pombe au bangi. Huyu jamaa wamekuwa wawili tu, wanakunywa, wamekunywa, wamekunywa mpaka kitu kama saa 4 usiku. Wote ni wa boda. Huyu mmoja akasema yeye hawezi endesha pikipiki usiku wakati amelewa, kwa hiyo ataacha yake polisi, alafu ataichukua kesho. Na huyu mwenzake naye ampeleke wapi? Nyumbani. Kufika pale nyumbani, huyu jamaa ni kijana hivi kama ndio alikuwa anaelekea miaka 30, iwapo sijakosea umri wake. Kufika pale nyumbani, akabisha mlango afunguliwe na mkewe kwa sababu keshaoa tayari. Huyu jamaa ambaye amemleta nyumbani kwa boda hangeondoka pale mpaka jamaa afunguliwe mlango. Mwanamke alipofungua mlango hivi akaona ni mume wangu amerudi. Badala mpokee, amwambie karibu ndani, akauliza huyu mwenzake, na huyu mbwa umemleta huku afanye nini? Kwa hiyo huyu mwenzake ndio akagundua kwamba hapa kuna mambo. Na sababu ya huyu jamaa kulewa ni nini? Ni vita vya kinyumbani. Hiyo mizozo ya kinyumbani. Lakini jamaa akamwambia wewe mfungulie ingia lale, alafu kesho nitakuja kama tuyasuluhishe. Huyo mwanamke akasema ni basi. Mzee akaingia akalala. Hii siku iliyofuata akaenda kazini, akaenda pale kituoni akachukua boda yake na akaingia kazini. Japo hakuwa vile, hakuwa na mood ya kufanya kazi. Ilipofika mwendo kama wa saa 8 hivi mchana, akaenda akamwita yule rafiki yake akamwambia, hebu twende pale kwa ile bar, ununulie kitu hapo, tukipiga story tuongee, tuone jinsi ambavyo utanisaidia kule kwangu sababu kuna wakamoto. Wao wakaelekea tu maeneo, wakaanza kupiga maji, wakipiga story, wakiongea. Huyu jamaa ambaye ana mzozo wa kinyumbani na bibie akamwambia huyu, hebu nisaidie kwa shilingi ngapi? 100. Na haikuwa issue. Akapewa shilingi 100, hakuelezea ni za nini ama aenda kutumia vipi. Akamwambia nipe dakika 5 nitoke hivi nifike pale kwa duka alafu narejea. Jamaa hivyo hivyo ndo hakurudi alivyotoka. Akaenda akanunua kaba na akachukua boda, akaenda mpaka kwake nyumbani, akakuta kwamba ndio wifi yuko ameenda shughuli zake. Akaingia kwa nyumba, akafunga mlango kwa ndani na akajitia kitanzi. Akafa huyo. Kuna jamaa mwingine pia, huyo hata ni rafiki yangu, amenusurika. Hakuwa amefika hicho kiwango, lakini alikuwa keshanunua kamba. Kwa hiyo mimi amenipigia simu akaniuliza kama niko wapi, nikamwambia mimi niko shughuli zingine za mchana, hebu nikitoka kazini ndio nitakuja nikutafute, kama ambacho unataka tuongee tutaongea. Kaniambia wewe basi usikose kunipigia simu. Nikasema basi nikifika tu hivi nitakupigia simu. Kwa hiyo nilipotoka shughuli zangu nilifika usiku. Kwa hiyo sikushughulika kumpigia simu. Asubuhi ya siku iliyofuata mimi nimekaa kwangu nimetulia, napokea simu. Napigiwa simu that is, naipokea. Ni yule rafiki yangu akaniuliza kama niko wapi. Nikamwambia niko area leo na sina issue, sina shughuli. Nikupata wapi? Kaniambia hebu tupatane mahali fulani tuongee na kitu nataka unisaidie. Nikamwambia ni sawa, haina issue. Mimi nikatoka tukaenda tukapatana. Vile tulipatana tukaongea ongea, nikasikia pia yeye ako na issue za nikasikia pia yeye ako na issue za kinyumbani. Aya. Sasa nikamwambia tuwezi ongea kando ya njia, tutafute mahali kama ni hoteli ama ni kwa club tukae tuongee. Tukaenda kwa club fulani hapo. Tukaingia, tukaketi, tukaagiza ambacho tuliagiza. Jamaa sasa ndiye akaanza kunisimulia kwamba yeye nifanye kazi na anafanya kazi ya nini? Ya taxi. Hii kazi alomtafutia ni huyo bibi yake.
Baada ya kumtafutia kazi, si unajua mambo ya wanaume, ushatoka kazini, kuna mahali unapitia, saa zinasonga, unarudi nyumbani masaa yako ukipenda. Nao ambacho kilitokea ni kwamba huyu jamaa hakuwa anajua ambacho kinaendelea. Maanake huyu bibi yake ndiye alimconnect kwa yule bosi wake. Ushaona? Na huyo bosi wake wanaishi ni majirani, kwa sababu huyu jamaa anaishi hapa na huyo bosi wake anaishi kwa plot next. Na maisha yakasonga. Jamaa kisha toka kazini, yeye anapitia maeneo yake alafu anarudi nyumbani. Sasa imefika mahali wakaanza kuzozana pale nyumbani, mivutano mivutano hivi. Nini sijui nini, sijui nini akiendelea vizuri, sijui tutafanya nini. Unaona? Sasa ikafika mahali wakakosana. Na kwa kwamba mtu anarudi nyumbani masaa yake na unatoka masaa yako. Nakumbuka kwamba hawa nao wana watoto wangapi? Wawili. Hii siku ya siku sasa, jamaa ametoka kazini, jamaa ametoka nyumbani akaenda kazini kama ilivyo ada. Kwenda kazini, alipomaliza shughuli za siku, si akapitia yale maeneo yake kulewa kidogo, alafu afanye nini? Arudi kwake nyumbani. Aliporudi nyumbani, alishangaa manake baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vya bibi yake havikuwepo. Akashangaa, kwani huyu ameenda wapi? Akafanya kumpigia simu, simu nayo amepigwa block. Kwa hiyo hawawezi wasiliana. Akajaribu kupiga simu kwa kina bibi, ikasema kwamba hajafika huko. Kwa hiyo iweje sasa? Nianze kumtafuta angalau amuone mahali yako, yeye aridhike kama anafanya yake sawa. Lakini cha msingi ni kwamba amuone, ajue ako hai ama ako vipi. Na watoto wako vipi pia. Sababu wana watoto wawili kama ambavyo nimekwambia. Sasa huyu jamaa anatoka hivi kwa plot ambapo anaishi, anapatana na wife. Na wife naye amebeba nini? Greens, veggies. Ishara kwamba anaenda kupika. Sasa huyu jamaa akamsimamisha, akamuuliza imekuwaje? Mimi napata vitu vyako havipo. Ambavyo vimebaki ni vyangu tu. Kwa hiyo iweje sasa? Hai, mimi nishakuchoka. Wewe hata ni mwanaume wapi unisaidii, uniridhishi, sijui nifanyie nini hiki kile. Akasomewa makosa makosa ambayo ametendea wife. Yaani yale makosa, na unajua wewe kama mwanaume mbele ya kila mwanamke ujue wewe ni mkosa. Ni vile sasa haijulikani ni saa ngapi ama ni siku gani, kwa sababu in front of a woman's eyes a man is always guilty. Kwa sababu kuna mwanamke mwingine ameniambia ati wao huwa wanajua kwamba tutawaumiza. Unaona, ni vile tu hawajui masaa. Kwa hiyo you always guilty na nategemea kwamba utamuumiza. Anyway, tukiendelea na story, huyu mama akamwambia mimi nishakuchoka, natoka nenda zangu. Akamuuliza, basi na watoto wa basi wako wapi? Wako salama? Akamwambia watoto wako salama, lakini mimi nishahamia mahali pengine kwa mwanamume mwingine ambaye mimi nampenda. Tatizo ni kwamba huyu mwanamke ametoka kwa huyu jamaa anaishi kwa hii plot, akaolewa kwa hiyo plot jirani. Kwa hiyo kila asubuhi watoto wa huyu jamaa walikuwa wanatoka pale, wanakuja wapi? Nyumbani, ambapo wanapatambua kusalimia baba yao. Wacha jamaa kwa na stress. Wewe imagine watoto wanatoka kwa jirani wanakuja na wewe ndio baba yao wanakuja kukusalimia. Sasa nikamuuliza unataka tufanyeje ama nikusaidiaje? Mimi nikamwambia kwanza hebu hama mahali pale, tafuta mahali kwingine ama uende mbali. Na kama huyu mama ameolewa na mdosi wako, si basi hata hiyo kazi uache. Yeye akaanza kuniambia, mimi hata sifai. Mimi ndoa yangu ya kwanza ilifeli, hii ni ya pili imefeli, hiyo ni miaka sijui ngapi nimepoteza, sifai kuishi. Nikamuuliza sasa hufai kuishi, alokuambia hivyo ni nani sasa? Manake yule wa kwanza kama alikuacha na ukaishi, hadi ukapata mwingine naye ashaondoka, si basi you move on, achana na hao. Achana nao, wewe endeleza maisha yako.
Na utajijenga tu. Ukishateleza unaanguka, unainuka, maisha yanasonga. Akalialia hapo. Nikamuuliza sasa, wewe unafikiria wewe kwamba wewe ndio uko na shida peke yako ulimwengu huu? Tukaongea mengi, tuongea mengi mpaka akili zikatulia sasa. Hapo ndio akaniambia kwamba nimemsaidia sana. Baada ya mazungumzo ya masaa kadhaa hapo, akili zikatulia. Nikampa mifano hapa na pale mpaka akaona kwamba yeye sio wa kwanza kuachwa na sio wa mwisho. So alivyotulia ndio akaniambia hata alikuwa amenunua kamba ajinyonge. Alikuwa anakuja kuniambia kwa heri, sababu ni jamaa ambaye tumetoka maeneo pamoja naye ama eneo moja na yeye. Akaniambia alikuwa ameshanunua kamba, ndio ikifika jioni aende kama amelewa, aende ajiue. Nikamwambia hamna tatizo, lakini sasa vile tushaelewana na kwamba hautofanya hivyo, twende mpaka huko kwako unipatie hiyo kamba nende nikaichome. Tukaenda mpaka kwake na akanipatia hiyo kamba, na mpaka nikahakikisha tumechoma pamoja. Unaona eh? Hata juzi ndio amenipigia simu kuniambia bado ako sawa na ashahama kutoka mahali pale akahamia kwingine na anatafuta mahali, anatafuta kazi kwingine, lakini nadhani ashapata eh. Kwa hiyo unaona sio kwamba pia wanawake hawapitii mambo magumu kwenye ndoa zao, na wengi wao wanafikiria hata kujiua ama kuua waume zao ama watoto wao eh. Lakini unajua mwanaume kishaamua ameamua, na kishaanza kutekeleza mpaka atekeleze kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mia fil mia. Kwa hiyo mi naona kwa upeo wangu hata hizi takwimu za UN zinaonyesha kwamba wanaume ndo huwa wanajiua kwa wingi, lakini watu wengi ambao wanawaza mambo ya kujiua ni wanawake. Sasa sijui kama itakuwaje, maanake sasa unajua hamna unyanyapaa tena hapa Kenya, kwa sababu kama koti imesema hiyo sheria ya kupendekeza mtu ashtakiwe kwa kujaribu kujiua ni kinyume na katiba. Sasa sijui itakuwaje, lakini nakwambia wewe usijiue, bado tunakuhitaji na nakuhitaji usubscribe, na labda hata kama una watoto wanakuhitaji pia, na wewe pia jipende pia.